Maiti ya mtoto aliyeripotiwa kupotea katika kijiji cha Agola, eneo la Bukhalalire katika eneo bunge la Butula, umepatikana ukiwa umeanza kuoza huku kichwa chake kikiwa kimetoka kwenye kiwiliwili chake. Shantel, msichana mwenye umri wa miaka 7 ambaye alikuwa akiishi na babuye na nyanyake, aliripotiwa kupotea tarehe 19 mwezi Julai katika mazingira yasiyoeleweka. Alizungumza na familia hiyo mwanahabari wetu Jeremy Omondi.
Wakazi wa kijiji cha Agola katika wadi ya Marachi ya Kati eneo bunge la Butula wamepigwa na butwaa baada ya mwili wa mtoto msichana aliyeripotiwa kupotea mwezi jana kupatikana kichakani ukiwa umeoza huku kichwa kikiwa kimetengana na kiwiliwili chake. Mzee wa kijiji hiki Maureen Abuche anasema mapema leo nyanyake Shantel alimjia nyumbani kwake kutaka usaidizi kutokana na uvundo uliokuwa kichakani karibu na nyumba yao.
Tukaingia kwa kichaka, tukaanza kutafuta. Harufu tunasikia na tuoni mwili. Tukaenda paka mwisho, nikarudi nikamwambia Nang'ai, ona vile miti inaniguara, sasa tufanye nini? Harufu mimi nasikia na kiti inanuka sioni. Sasa nikakuja nikasema, ai Shalini, Saitel, we ni rafiki yangu, nilikuwa nakuja na unanichekea. We iko wapi? Mimi sikuoni. Nini mbaya na wewe? Tena harufu ikapotea, nikakaa, nikatoka kwa kichaka nikakuja hapo shamba kwa mahindi. Sasa nikaanza mwendo kufika bila hapo nikaona nguo, nikaona hii ni nini? Kufika nikaona nguo na mwili, nikasema Nang'ai. Nikamwambia kushika usishike, lakini inaonekana ndio mtoto. Ndio sasa akaanza kulia, watu wakakuja.
Kwa mujibu wa kaimu chifu wa lokesheni ya Marachi ya Kati Edwin Oduori, chanzo cha kifo cha mtoto huyo hakijabainika na maiti ya mtoto huyo imepelekwa katika makafani ya Sega katika kaunti jirani ya Siaya utakapofanyiwa upasuaji.
Huyo mtoto alitoweka tarehe 19 mwezi wa 7 na waliripoti katika kituo cha polisi cha Bukhalalire. Tumearifu polisi na wakakuja wakachukua mwili huo wamepeleka katika makafani ya Sega, uchunguzi ukiendelea.
Kulingana na wakazi wa kijiji hiki, mtoto huyo aliripotiwa kupotea mwezi jana katika mazingira yasiyoeleweka na hadi kupata maiti yake juhudi za kumpata hazikuwa zimefua dafu. Ni kisa ambacho kimewatia hofu wakazi wa kijiji hiki, hasa wenye watoto wadogo, wakazi hao wakiwarai wenzao kuwa makini hasa na watu wasiowafahamu katika eneo hilo na pia walipo wanao.
Anti yake akakimbia kwangu akaniambia amewacha mtoto kwa mlango, ametoka kwa mtoni, amepata mtoto hakuna. Tukachukua hatua kukuja huko chini kutafuta mtoto. Tumekuwa na manyumba 10, mwenzangu wako hapo. Tulitafuta mtoto mpaka saa 3 ya usiku. Nyanya yake akarudi, mahali alikuwa ameenda matanga, akatupata kwa hiyo boma tukitafuta mtoto. Tulitafuta hatukuona.
Hatujui what next. Kuna mwingine tena atafanyiwa hivi ama kuna mwingine atapotea. That's why tunataka, na hata mimi nahimiza wakazi wetu wa hapa, all strangers, watu ambao wanaonekana si wa hapa, ni lazima tuwe, hata ukikutana na mtu, hebu jaribu kuangalia huyu steps za mtu anatembea ni mtu aina gani.
Mwakilishi wa wadi ya Marachi ya Kati Shadrack Masinde ameshtumu kisa hicho, akitoa wito kwa maafisa wa polisi kuimarisha usalama katika eneo hilo, hasa kwa kushika doria kila wakati.
Shtumu tu na kuwahimiza serikali kuu ambao inaongozwa na polisi yetu, tafadhali kila jioni naomba mtembee, muangalie usalama na kuzunguka na kuangalia, na pia muweze kushirikiana na hao wazee wa vijiji ambao wanaweza kutusaidia kujua usalama umekosekana wapi. Na pia nawahimiza wananchi wa Marachi Central, mkiona mtu amekuja ambao hamumjui, amekuja tu anaishi hapa, anaonekana jioni, tafadhali naomba ripoti kwenye polisi, ripoti kwenye assistant chief ama chief mwenyewe, ama ripoti kwa mzee wa kijiji.
Nikiwa kijijini Agola, wadi ya Marachi ya Kati, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.